Katika msimu uliopita bei haikuwa nzuri. Wengine walisema serikali hii imewapunja. Nataka niwaambie, msimu uliopita wa mazao yetu nchini, kahawa, pamba, korosho, chai hazikupata bei nzuri kwa sababu ya ugonjwa wa CORONA. Hakukuwa na wanunuzi na bei kwenye soko la dunia ilishuka, na tusingeweza kuuza kwa bei ya juu kwa sababu wanunuzi ni hao, na hakuna mnunuzi alitoka nje ya nchi kuja Tanzania kuja kununua mazao yetu. Wanunuzi walionunua ni wa hapa ndani au majirani, ambako nako pia kulikuwa na zuio la CORONA. Mazao yetu yote yalishuka. Korosho tunanuuza kwa kilo shilingi 3,000, lakini tumeenda kuuza mpaka shilingi 1,800. Pamba tumeuza shilingi 1,200, lakini tumeuza kilo mpaka shilingi 810. Kahawa bei imeshuka, inatofautiana kati ya Arabica na ile nyingine ambayo pia Robusta ambayo inalimwa Kagera, Kilimanjaro, Mbozi na kule Mbinga, lakini pia Tarime, Arusha na Kilimanjaro. Na kwa hiyo bei hizi kubadilika kwake kutokana na ugonjwa wa CORONA na sio maamuzi ya serikali yetu. Lakini pia wana Kagera, tunaendelea kuunganishia mifumo ya maji hapa kwenu. Tumewaletea bilioni 1 na milioni 700 kwa ajili ya miradi ya Bukango pekee, Bushanga, Mugeza Mseto, Bushanga mpaka Bukangongo, Ihungo, Mbushwa na Makongo na mtaa wa Inyoro. Miradi yote imekamilika na bado nataka tuongeze mitaa yote iwe na maji ya kutosha. Tumewaletea milioni 132 kwa ajili ya kujenga matanki kwenye shule za msingi mbili, Kitendaguro, Mugeza Mseto, lakini na sekondari ya Mugeza, Rwazi na Kahororo. Mpango huu wa kuleta maji kwenye manispaa unaendelea. Kagera na Bukoba manispaa ni manispaa, lazima pawe na maji ya kutosha. Vyanzo vipo na sasa tunaanza kutathmini namna ya kutoa maji Ziwa Victoria kuleta kwenye miji yenu. Upande wa afya tumeshaimarisha huduma za mkoani, tulileta milioni 169.2 kwa ajili ya kujenga wodi ya kina mama ili iendelee vizuri pamoja na kuongeza chumba cha mapasuaji. Kwa hiyo kazi hii imeendelea na mimi nishakuja hapa kuja kukagua kazi hizo. Tumejenga vituo vya afya vitatu hapa manispaa, Zamzam, Rwamishenye na Buhembe, na tunaendelea kujenga vituo vya afya kimkakati. Kazi hiyo ni ya Mheshimiwa Advocate Byabato. Kwa hiyo mpigieni kura ajaongeze vituo vya afya kwenye mitaa huko. Lakini tuwaletea bilioni 1 milioni 460 kwa ajili ya kujenga zahanati Buhembe, Kishai, Kahororo, Kagemu, Ifunga, Nyondo, Magereza, Nyanga. Hayo ndo tunaendelea nayo. Tumewaletea na fedha miaka mitatu tumeleta hapa fedha bilioni 1 na milioni 500, na kila mwezi nyie mnapata hapa milioni 17 na laki 5 kwa ajili ya kununua dawa ziende kwenye vituo vya utoleaji huduma. Tumeshaleta ambulance, tumeipeleka Rwamishenye. Kwa hiyo kazi kubwa tunaifanya ni kuhakikisha kwamba kila mtaa unakuwa na huduma ya kwanza ambayo ni zahanati, na kazi hiyo inaendelea na itasimamiwa na Advocate Byabato. CCM oye! Advocate Byabato safi! Watanzania wenzangu, wana manispaa ya Bukoba kwenye elimu bila malipo, si mnajua kulikuwa na michango ya ovyo ovyo. Najua walimu walikuwa wanaitumia ile fedha kwa ajili ya kununua chaki, manila, peni, maka pen na vitu vingine. Lakini serikali imesema hapana, tunaleta hiyo fedha ili walimu wanunue hayo mahitaji. Shule za msingi manispaa peke yake tumeleta bilioni 1 na milioni 711, lakini kwa sekondari tumeleta bilioni 7 ili kugawa kwenye shule zote za sekondari ili ziweze kuziba pengo lenye nyie wazazi kuchangia kwa watoto. Lakini sasa hivi tunajenga mabweni na kujenga mabwalo kwenye shule zetu za sekondari ili watoto wale huko huko na walale huko huko. Leo hii Dr. John Pombe Magufuli ameongeza bajeti yake mpaka bilioni 464, na vijana wanaonufaika wa Kitanzania wanaotoka kwenye familia ambazo hazina uwezo wamefikia 130,883. Mpango wetu ni kuongeza bajeti, watoto wa Tanzania wanufaike. CCM oye! Dr. Magufuli oye! Tupeni muda wa miaka mitano mingine tufanye makubwa zaidi ya haya ambayo tumeleta mbele yenu.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9.
Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS/170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.